Hii ni nyota ya mwigizaji maarufu kutoka nchini Amerika Bruce Willis katika barabara maarufu ya Hollywood Walk of Fame. Star wa filamu Bruce Willis ameigiza katika filamu nyingi tu, akifahamika zaidi kutokana na msururu wa filamu za Die Hard. Familia yake ilitangaza hivi majuzi kupitia mtandao wa Instagram kwa anaugua ugonjwa wa aphasia, ugonjwa unaoathiri uwezo wa mtu kuongea na hata kusoma, na kutokana na hilo anastaafu kutoka kwa kazi aliyoipenda kwa miaka mingi ya uigizaji. Aphasia kwa kawaida husababishwa na kiharusi au jeraha la kichwa. Hali hiyo huathiri uwezo wa mtu sio tu wa kuzungumza na kuelewa, bali pia kusoma na kuandika.
Celebrating the 28th anniversary of.
Bruce Willis hakuwepo katika tuzo za 94 za Oscars wakati nyota wengine walioshiriki naye katika filamu ya Pulp Fiction akiwemo Samuel L. Jackson, Uma Thurman na John Travolta walipotuzwa kwa kazi yao. Willis ameigiza kwenye vipindi vya runinga na televisheni kwa miaka mingi kutokea miaka ya 80, akiibuka kama mwigizaji katika tamthilia ya Moonlighting. Ameigiza kwenye takriban filamu 115 ikiwemo Pulp Fiction, The Player, Four Rooms, 12 Monkeys, Mercury Rising, Armageddon kati ya nyingine. Kando na uigizaji, Willis alikuwa mwimbaji akitoa albamu tatu, ya kwanza ikiitwa Return of Bruno. Ameshinda tuzo nyingi kutokana na uigizaji wake ikiwemo Golden Globe, Emmy Award na People's Choice Award. Chapisho la Instagram lilotangaza habari za kustaafu kwake litiwa saini na mke wake wa sasa Emma Heming Willis pamoja na mke wake wa zamani mwigizaji Demi Moore na watoto wake Rumer, Scott, Tallulah, Mabel na Evelyn. Maureen Medza, Mwanzo TV.